Mtazamaji, mipango ya mazishi ya mwanamuziki wa Benga John Mwangi Ng'ang'a maarufu John DeMathew aliyefariki jana usiku imeanza. DeMathew alifariki baada ya gari lake kugonga lori katika barabara kuu ya Thika. Rais Uhuru Kenyatta ameongoza taifa kumwomboleza DeMathew kwa kumtaja kama msanii shupavu aliyetumia muziki kufunza jamii kuhusu maadili.
Mwanamuziki wa Benga kutoka jamii ya Agikuyu John DeMathew amewaacha mamilioni ya mashabiki waliofuatilia mziki wake kwa zaidi ya miaka 33 na majonzi.
Mimi jana alinipigia simu saa 3 na dakika 40, tena akapiga saa 3 na dakika 41, lakini sikusikia simu. Baadaye nikafikiria, ai, si nipige simu. Kupiga simu nikasikia iko mteja, lakini after few minutes nikasikia dhamiri yangu inaniambia there must be something which is happening.
Maisha yake yalikatizwa Jumapili usiku baada ya gari lake kugonga lori kwa nyuma karibu na hoteli ya Blue Post Thika. Akithibitisha kifo chake, kamanda wa Thika Elena Wamuyu amesema DeMathew alipata majeraha ya kichwa, miguu, kifua na alifariki punde tu alipowasili katika hospitali ya Thika. DeMathew ambaye ni mzaliwa wa Gatanga katika kaunti ya Murang'a alitunga wimbo wake mpya Disemba mwaka 1986. Mmoja wa wimbo uliovuma ni Njata Yakwa inayomhusisha mwakilishi mwanamke katika kaunti ya Murang'a Sabina Chege aliyekuwa mwigizaji kabla ya kujitosa kwa siasa. Katika ukurasa wake wa mtandao wa Facebook, mwakilishi huyo wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege amemwomboleza DeMathew.
Jua John DeMathew tangu utotoni wangu, zile nyimbo zilikuwa zinaimbwa for the first vernacular radio ile ilikuwa inaitwa KBC. Tulikuwa tunasikia nyimbo za DeMathew akina Maidia Duko, nyimbo zingine. Kwa sasa hii Kenya tumeachwa na pengo kubwa sana.
Hata hivyo, DeMathew alijipata katika upande mbaya wa sheria na kukamatwa mwaka 2012 kwa madai ya kueneza chuki wakati wa kampeni za uchaguzi. Alishtakiwa pamoja na Muigai wa Njoroge na kamanda wa Kioi. Aidha, kesi hiyo ilitupiliwa mbali kwa kilichotajwa ukosefu wa ushahidi. DeMathew alikuwa mwenyekiti wa chama kipya cha ushirika Tamko kinachonuia kuimarisha maisha ya wanamuziki.